Muziki.
Bwana asifiwe. Ochamgei. Oamune. Oboiboi. Ikuron Ngong koyob olimbo Kipsigis. Kakimi ra reu, tumekuwa hapa leo kwa minajili ya kuchangisha shule, kuwasaidia vijana. Asante. Asante, young man. You tried, but kongoi kabisa kejaribu na lakini arabati na yokinye. Bokokyon kobiron kounito. Ono ole ropta ko kaberuret. Ala ne okwek. Tumekuja hapa leo kwa minajili ya kuchangisha shule yetu. Na lazima tuhakikishe kwamba vijana wetu wamesoma vizuri sana. Sisi ambao tulipata nafasi kusoma, we must give back to the society. That is why, Your Excellency, when you told us tukuje hapa na rafiki yetu Chepchumbiat, when he told us tukuje hapa, sisi tukasema lazima tukuje hapa kwa minajili ya masomo, kwa sababu the future ya watoto wetu ni masomo, hakuna kitu ingine. Na pia ningependa kushukuru Bwana Faruk. Bwana Faruk, kale kisomanen Faruk le koicham sukulit ne. Ama mwoe kongoi Faruk kwa sababu hata yeye, yani MP chechome somanet en emoni ko Faruk ni number one. Ak among'u ale akine kongen kole kikile lagok asibit konyor sobet en tai. Your Excellency, tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa sababu umeendelea kushikilia kazi ya rais. Na tunataka kukuambia, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe ile kazi ulifanya dunia yote ilitambua. Tunakumbuka, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mwezi 3, achana hata hizo miezi zingine yenye watu walifungwa, watu walijaribiwa, watu walifungiwa ma accounts, watu walifanyiwa madharau mingi sana na serikali iliyopita. Ya muhimu ni miezi 3 yenye ilikuwa imebaki ndio tuende election. Wakati hatukuwa tunajua hata wewe, hata rais ataishi kuona the following day. Wakati kila mtu alikuwa ametishwa kwamba wewe ukionekana na naibu wa rais ndani, kama wewe ni waziri ukionekana na naibu wa rais unashukishwa kazi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe ulisimama na rais wetu mpaka ukafikisha yeye mahali yako. Na sisi tunajua hiyo sana. Na tunataka kukupea uhakikisho hapa Nandi. Kwa sababu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, unajua kwa jamii yetu ya Kalenjin, Wanandi ndio mtoto mkubwa. Mnandi ni nyumba gani? Kubwa. Na sisi wengine, wengine wa Kipsigis, Watugen na wengine tunafuata Nandi. Tunataka kukuhakikishia hapa Nandi, kwa nyumba kubwa ya Wakalenjin, that we will never betray the cause yenye mulianzisha na rais wa Jamhuri ya Kenya. Tutaenda na wewe mpaka mwisho. Kama ni shimo gani, tutatembea na wewe mpaka hiyo shimo. Kwa sababu uliamua kutembea na rais wetu mpaka ile shimo alipitia. Tunakumbuka kenye yule rais alikuwa hapa. Na unajua sisi tukishaamua kufuata mtu tunafuata. Moi alipotuambia tufuate Jomo Kenyatta, tulituma wazee huko Gatundu kupea Jomo Kenyatta ile nguo yetu ya uongozi, na tukafuata Jomo Kenyatta mpaka akazikwa. Alipotuambia baadaye tufuate Uhuru Kenyatta, tukafuata Uhuru Kenyatta hata mpaka wakati aliangushwa, alianguka na sisi, lakini we never gave up. Tukasema tutapea yeye nafasi wakati ingine. Tuliposema tufuate Raila Odinga, tulimfuata mpaka akatupeleka kwa shimo, kwa sababu sisi ni watu ya haki. Baadaye rais mwenyewe akatuambia tufuate huyu Kijana ya Jomo. Tukafuata yeye. Na tunajua background yake mzuri sana. But tulisema tunaenda na yeye mpaka mwisho. Na tulisukuma yeye mpaka mwisho. Alipomaliza yake akataka kudhulumu rafiki yake. Na sisi hatukujali. Tulisema malipo Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anajua. Wewe ukajitokeza ukasema hata kama Uhuru Kenyatta ameruka Rais William Ruto, wewe mwenyewe huwezi mruka. Ukashika troops yako yote ya Central Province, ya Mount Kenya, ukalete ndani. Na ukaambia Uhuru Kenyatta, wewe tumekumalizia yako barabara ya kuenda Gatundu, kama unataka tukutengenezee tembea uende Gatundu. Lakini kura ya rais wa Jamhuri ya Kenya inaenda kwa William Samoei Ruto. We will always remember that, Mheshimiwa Rigathi. Na ndio nakwambia tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako mpaka mwisho. 27 tuko pamoja, tunalingana hapo, tunapima mbele. Tukimaliza hiyo tunaenda yako. Kwa hivyo nataka nikuhakikishie, ukikuja hapa ukuje ukijua sisi kama jamii we will never betray the cause that you started with His Excellency the President. Ko biikab gaa, ane abo Kipsigis ako ngen ole ko neo Keru. Kirote bororiet ak kerib bororiet kong'eten Kimugon mpaka Eleboch en Ang'ata Barikoi. Ako ki aenge, ki surumet agenge, ki tapsiniet agenge. Amakibestos kile Kalenjin, makibestos koet ak selelwe. Kibendi kibagenge tab mwanik, chebo beitab ingwek, chebo beitab korot age tugul. Lakini kokimwa kele echek chetindoi torusiot en ko kimuitoi, makirire, amakibore samunyot, amakibore kaliang'at, amun echek chetindoi torusiot en ano. Ako mi Mungu kobotech. Kwa hivyo kanyone raini ane aleok en Kipsigis olin ko kokitelel kele kiteleli ak serikalini mpaka mwisho koboto deputy president. Ak any ngerib kaa ak echek, ngesich kit nekokisich, ngosich chepchumchan nyokosich kidogo koib kobwa gaa. Cynthia ni ngo lakwet nekaran nea, mie muguleldo ako chonjo, ngotelel en bunge kokwong'e chumbo oinet. Ongen ole sait age ko nan koyok chumbo oinet lagok chekoromen nea chekibore ot Millie Odhiambo. Lakini ngonam microphone Cynthia ni kosimoni Millie Odhiambo. Kiotar ng'alek, orib lakwani ak orib chepchumyandani kolenin kolen ane kekuron chumindet en olimbo Tigir. Komongen amune sikokuren chepchumyat, amache sikokuren chumindet kekerkeitu tuan. Nibuch ko kongoi sikoberurok Jehova tanyo keng'olole besio ak kerib emenyon kotestai komie.
Bas.